Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Sheikh Hamid Masudi Jongo, mwanawazuoni ambaye umri wa ujana akautumia katika ilmu na katika dini, ni kielelezo cha hili jambo wanalofanya vijana hapa. Sheikh Juma Bukuzi ambaye harakati zake zafahamika na athari aliyoiacha, aliyoijenga katika Tanzania yetu hii na ambayo tayari ishaandikwa, ni kielelezo kwa hili vijana wanalolifanya, kwamba kuwe na legacy, jambo la kuacha. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefahamisha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwadhimisha kijana, na dalili ya kuadhimishwa kijana ni wote watakaoingia peponi kwa nyumri zao, watakaokufa watu wametenda mambo ya kheri sana na walikuwa ni wazee, wote watarejeshwa katika umri wa ujana. Hii ni taadhima inaonyesha nafasi ya kijana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna ahlal jannati yadkhuluna aljanna jurdan murda biyadan ji'adan mukahhalin, lakini mahallu shahid abnaa 33. Hapo tuelezwa kwamba watu wataingia peponi wakiwa na umri wa miaka 33. Yeye Allah Subhanahu ambaye hakuna asiyejua kwamba inna Allaha ala kulli shay'in qadir, angeingia peponi mzee katika umri wake wa uzee na akastarehe kama atakavyostarehe kijana. Lakini ili kuweka alama kwamba ujana ni nini, ikawa tumeelezwa kwamba wote watakaoingia peponi watarejeshwa katika umri wa miaka 33. Lakini pia ukitafiti hadithi hiyo na maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yaonyesha umri huo ndio umri sana wa kustarehe katika dunia. Sasa ni vizuri starehe hizo ziwe ni zile ambazo ni halali. Ndio sababu kwamba watu wataingia peponi ambapo hakuna lolote isipokuwa ni starehe tu. Peponi chochote utakachotazama ni starehe, utakachokamata ni starehe, utakapokaa ni starehe, kila kitu ni starehe, utakayemuona ni starehe. Lakini starehe zote hizo zikafungamanishwa na umri wa ujana, kuonyesha kwamba starehe haswa na dunia hasa iko ujanani. Itakuwa sasa ni vichekesho kwa mzee ambaye ni umri mkubwa, bado dunia anaitaka sana. Lakini haina maana kwamba ikiwa wewe umeumbiwa na hali hizo, ndio sababu kijana ana bonus, ana bonus. Pale tunapoelezwa katika Qur'ani kwamba innal ladhina, nasema kwamba watini wazaituni waturi sini laqad khalaqna al-insana fi ahsan taqwim. Lakini thumma radadnahu asfala safilin illa alladhina amanu wa amilu salihat falahum ajrun ghairu mamnun. Mahali nilipokuwa napataka ni hapo, falahum ajrun ghairu mamnun, wale ambao walioamini wakatenda matendo mema, hao Mwenyezi Mungu wameondosha katika wale watakaorejeshwa katika umri ambao ni asfala safilin, au katika maisha ya chini kabisa, ya chini kabisa. Hao asafalahum ajrun ghairu mamnun, walivyofasiri baadhi yao katika falahum ajrun ghairu mamnun, wameitegemea hadithi ya Mtume kwamba watu hao wana malipo yasiyotindika, yasiyokatika. Ni kwamba ni yale malipo jitihada ulizozifanya wakati wa ujana. Wewe umeshikamana na ibada sana wakati wa ujana mpaka uzee umekuingia hivyo, lakini ilikuwa ukisimama ukiswali na katika hali ya afya nzuri umejitahidi na ibada. Sasa umeingia uzee, huwezi tena kufanya ibada zile, basi wewe utalipwa hata kama umekaa juu ya kiti na huku unaswali, walipwa malipo yule ambaye kasimama, kwa sababu umri wa ujana, sharti tu ni kwamba umri wa ujana uliutumia vizuri. Mtihani ni pale ambapo mtu anaanza kuswali juu ya kiti naye ni mzee, ndio kwanza anaanza kuswali, lakini kuswali kwake kaa juu ya kiti. Huyu haingii huko kwenye falahum ajrun ghairu mamnun. Kwa hiyo ujana ni tunu, lakini bila kusahau ndugu zangu vijana, kwamba ujana ni jalala, yani uzee ni jalala la takataka za ujanani. Ngoja nirudie hapo kidogo. Uzee ni jalala la takataka za ujanani. Kila mmoja atakuja kuzeeka, lazima, ndivyo ilivyo. Kila utakavyoishi utazeeka. Muhimu umezeeshwa na nini? Itakuwa uzee ni jalala la takataka za ujanani kama umezeeshwa na kupiga kabari, umezeeshwa na kuvuta bangi, umezeeshwa na zina, umezeeshwa na kadha wa kadha. Kwa hiyo huu ujana kuwa tunu kwetu sisi, basi ni vizuri kuufanyia kazi kama alivyofanyia kazi Imamu Jaafar bin Hassan bin Abdul Karim bin Muhammad bin Abdul Rasul Al-Barzanji Al-Madani, ambayo ndio tunatumia sana tungo zake katika hadhara zetu hizi. Huyu amekufa ni kijana, kafa akiwa na umri wa miaka 49, lakini katika umri ni kijana kabisa, alikuwa ni mufti wa Madina. Kwa hiyo pigia mstari, Madina wakati huo, Madina ya kweli, hata sasa ni ya kweli, lakini watu wa zamani ni wa kweli zaidi kuliko wa sasa, ndivyo sivyo? Madina wakati huo mufti ni Imam Jaafar Barzanji. Kazaliwa Madina, kafa Madina 1128 Hijiria, kazaliwa kafa 1177. Kwa nyumri za Hijiria kafa akiwa na miaka 49. Umri wa miladia kafa akiwa na miaka 48. 1716 miladia mpaka 1764 amefariki akiwa na umri wa miaka 48. Kafa ni kijana, lakini athari yake ndio hii, twakusanyika miaka yote twasoma tungo zake na athari alizoziacha na namna jambo legacy aliyoiacha kubwa ni kumweleza Mtume kwa namna mbalimbali.
Mpaka kamweleza Mtume kwa hisia za watu kabla hajazaliwa, hisia za watu zilikuwaje kwa Mtume Muhammad. Wa Abbas akiitwa Hibrul Umma bikasrin wa fatahu, inajuzu kasema habrul umma au hibrul umma, kullu hibrin, lakini na sifa nyingine khabirin, kila mwanawazuoni ambaye mwenye habari za hakika. Alikuwa anaeleza huyu mtume hajazaliwa, anaeleza kwamba atazaliwa mtu aina gani. Nimalize ibara hii na darsa hii kwa kurejea Al-Khasaisul Kubra ili kutoa faida kwa wenye kupenda kusoma vitabu. Moja ya vitabu vyenye manaqib na vilivyomwelezea sana mtume vizuri ni Al-Khasaisul Kubra, ambayo kwa mimi nuskha nilokuwa nayo ni juzuu 8, lakini si lazima kitabu kiwe na juzuu 8, yategemea na uchapishwaji. Kitabu ambacho kilitungwa mwaka 907 na Imamu Suyuti miaka mitatu kabla ya kufa, maana kafa mwaka 910 miladia, sasa na mwaka 505 hijiria, 1505 hijiria, na kazaliwa 1445. Huyu kakitunga kitabu hicho ni kijana Imamu Suyuti rahmatullah alayhi, maana ibara yetu ni ujana, sio? Kakitunga ni kijana, Al-Khasaisul Kubra, ndani yake kuna khasaisi za Mtume Muhammad, mambo ambayo hanayo kiumbe yoyote, mambo ambayo hanayo mwanadamu yoyote, mambo ambayo hanayo msomi yoyote na mtukufu yoyote zaidi ya Mtume Muhammad tu, ndio akaita khasaisu. Lakini al-Kubra ndani yake pia kuna akhlaqu rasulillah na shamailu rasulillah na kullu ma yahtasu bi rasulillah, kila ambacho ni kizuri ni kullu baadhia, sio kullu kulia. Sasa kullu kwamba kila ambacho anacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maana huwezi kueleza yote aliyokuwa nayo Mtume Muhammad. Katika kitabu hicho ameungana na ile walahija bi khabarihi kullu hibrin khabir, asema mmoja rahib na arahib kwa wenzetu watu wa Taurati huko na Injili, Injili ya kweli na Taurati ya kweli. Arrahibu ni alalimu almustalzimu bil amal, yule mwanazuoni mwenye kushikamana na amali. Azahidu fi dunya, mwenye kupanyongo ulimwengu. Ni rahibu alikuwa akiitwa Aiswa, anasifika kwa ilmu nyingi sana. Alitoka Shamu mwaka 570 akaenda Madina, akaenda Maka. Alipofika mahala panapoitwa Marru Dhahran, ambapo siku hizi wanapaita Wadi Fatima, na si siku hizi, sababu imeitwa Wadi Fatima tangu karne ya 10 Hijiria, Wadi Fatima ikikusudiwa kwamba ni Fatima binti Rasul, na pia ikikusudiwa kwamba ni Fatima binti Saad, mama yake nani? Qusay. Huko tusiende sana. Alipofika mahala pale, aliwaambia watu wa Maka, yushiku an yulada fikum mauludun tadinu al-arabu lah wa yamliku al-ajama wa hadha zamanuhu, kwamba kumekurubia kwenu nyinyi kuzaliwa mtoto ambaye Waarabu wote watamnyenyekea na atatawala wasiokuwa Waarabu, atawamiliki wasiokuwa Waarabu. Ni nani mpenzi kwa mpenzie ambaye hamilikiwi na mapenzi? Wapenzi wote wa Mtume Muhammad wanamilikiwa na Mtume Muhammad. Sema wayamliku al-ajama, atawamiliki wote wasiokuwa Waarabu, lakini Waarabu wale wote watamnyenyekea, na ndivyo ilivyo.
Leo wasiokuwa Waarabu mpaka wazungu wanamnyenyekea Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama yule anaitwa John William Draper asema kuonyesha kwamba wayamliku al-ajama, kwamba umpende usipende Mtume Muhammad utamfuata tu na utamkubali. Yule ambaye alianzisha kile chuo kikuu cha New York University of Medicine, huyu bwana amemzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kitabu chake The Conflict Between Religion and Science, kaeleza kwamba 569 in Mecca, Arabia, was born a man of all men. Hapa tupatosha. Mwaka 565 kulizaliwa Maka, Arabia, mtu aliwashinda, mtu ambaye ni juu ya watu wote, kwamba ni mtu ambaye ni kamil, akmalu nasi khalqan wa khuluqan, ndio man of all men, mtu ambaye yuko juu ya watu wote. Faqa nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karamin, man of all men, mtu ambaye yuko juu ya watu wote kawazidi. Wayamliku al-ajam, ni basharu la kalbashar, ni mtu. Ukisema si mtu haiji, lakini pia ukisema ni mtu haiji. Ndivyo sivyo alivyokuwa Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ukisema si mtu haiji, sababu watu wanamuona ni mtu, lakini kwa khasaisi zake, soma Al-Khasais al-Kubra ya Imam Suyuti, utaona kweli ni basharun la kalbashar, ni mtu si kama mtu. Ni mtu gani huyo? Jibril kafika mahala akasema, mimi huko siwezi kwenda unapokwenda wewe, nikenda huko mimi nitayeyuka. Huyu ni man of all men, basharun la kalbashar, mtu ambaye si kama mtu. Wayamliku al-ajam wa hadha zamanu, na hizi ndio zama zake. Asema yule bwana, tukiunga mkono ile walahija bikhabarihi kullu hibrin khabirin wa fi hula husnihi ta. Mwisho ana ukisoma pa Al-Khasal Kubra utaona anaendelea kwamba faman adrakahu man adrakahu wattaba'ahu asaba hajatahu. Ndio ile kaswida iliyosoma kwa ufundi mkubwa sana na firqa ile, firqa Ahlu Zaman, Mungu awalipe sana, walikuwa wanaishiria maneno kama hayo kwamba man adrakahu wattaba'ahu, atakaye mdiriki mtume na akaudiriki ule utume wake na akamfuata, aswaba hajatahu, wallahi atakuwa kashapata haja yake. Wa man adrakahu wa khalafahu akhtaa hajatahu, na atakayeacha kumfuata, atakayemdiriki na akaacha kumfuata mtume ashaikosa haja yake. Sisi binadamu haja yetu kubwa ni needed peace and happiness. Tuna needed peace and happiness. Sisi si kwamba tunataka amani, tunataka amani tunayoihitaji, ndivyo sivyo? Na Mwenyezi Mungu ajalie taifa letu kuwa na amani.
Amen.
Na sisi si tu kwamba binadamu anataka furaha, anataka furaha anayoihitaji. If a man like Muhammad were assume a dictatorship in modern world, he would succeed in bringing it a much needed peace and happiness. Asema ikiwa mtu kama Muhammad angetokea katika hii dunia akaitawala tena kidikteta hii dunia hii, angefanikiwa kuiletea dunia needed peace and happiness, amani inayohitajika na furaha inayohitajika. Ndio asema faman adrakahu wattabaahu, aswaba hajatahu, wa man adrakahu wa khalafahu akhtaa hajatahu, atakayemdiriki mtume na akamfuata huyo atakuwa amepata haja yake, mahitaji yake. Kumbe mahitaji yetu hatuyapati, mahitaji yetu hatuyapati sisi vile tunavyotaka sisi, kwa sababu hatumfuati sawa sawa Mtume Muhammad. Ili dunia iridhike, ipate na kuridhia. Sisi wote duniani twapata na kukubali, hatupati na tukaridhika. Ili upate na kuridhika katika hii hii dunia, sikwambia akhera, wewe lazimiana na kumfuata Mtume Muhammad. Wapenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tulazimianeni na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nikimaliza, ule rahiba Aisha anaeleza sababu ya kutoka Sham, anasema tallahi ma taraktu arda al-khamri wal khamiri wa halaltu ma taraktu arda al-khamri wal khamiri wal amni wa halaltu arda al-bu'si wal ju'i wal khawfi illa fi talabihi. Mimi sikutoka Shamu huko nikaiacha ardhi, sema ardhul khamri wal khamir, si kwamba ni ardhi ya pombe. Ni watu wa balagha mnajua ni la atibaru masayakun majazul mursal, amri ya mizabibu inayoota mizabibu kwa wingi yenye neema nyingi sana. Sikuacha hiyo amri yenye amani nikaja katika ardhi hii ya taabu, dhiki, shida, ardhi hii ya Maka, ila ni kwa ajili ya kumtafuta huyu Mtume Muhammad. Niwepo wakati anazaliwa tu, hakuwa anataka kutabaruku, na siku anazaliwa Mtume naye yupo, kwa sababu kashajua hizi ndo zama za kuzaliwa Mtume. Walahija bi khabarihi kullu hibrin khabirin wa fi hula husnihi ta. Kielelezo kwa vijana, nimemtaja Imamu Jaafar bin Hasan bin Abdul Karim bin Muhammad bin Abdul Rasul al-Barzanji al-Madani, Mufti Sadati Shafiia kule Madina, kielelezo cha ujana kwamba kafa kafanya kazi ndani ya ujana wake. Nikamtaja Imamu Suyuti ambaye kafa akiwa na umri wa miaka 60, kafanya kazi kubwa katika ujana wake. Imam Shafi'i rahmatullah alayhi sijamtaja katika hutuba yangu, lakini kafa bado kijana akiwa na umri wa miaka 53. Si utasema labda umri ushasogea sogea, Sibawaihi ambaye kwa kweli napenda kumsoma katika nahau, katika watu ambao nimeamua kuwasoma sana ni Sibawaihi na falsafa zake katika nahau. Kafa akiwa na umri wa miaka 34, wengine husema kafa na miaka 30. Mwenye Al-Majmu'ul Fatawa Imamu Nawawi kafa na umri wa miaka 44. Alhasi Imamu Ghazali rahmatullah alayh mwenye kitabu cha ajabu kabisa Ihya Ulumuddin, kabla hujaisoma utaitukana. Minhajul Abidin, kabla hujaisoma utaitukana kwamba kitabu gani, kitabu gani, lakini ukisoma utajua hakuna kitabu kama Minhajul Abidin na Ihya Ulumuddin. Walillahi alhamdu, mimi nimekisomesha chote Minhajul Abidin, naendelea kusomesha Ihya Ulumuddin. Lakini mtu huyo alifanya kazi kubwa sana katika ulimwengu wa Kiislamu, kafa na umri wa miaka 53 kama Imam Shafi rahmatullah alayhi. Wewe na mimi twataka tufe vipi? Uache nini? Yani ukifa, mimi na wewe tukifa, tukumbukwe kwa lipi katika dunia? Amua. Hata hili tunalifanya hapa ni vijana, kwa pawa yetu sisi hatuwezi kufika huko kina Imam Ghazali, hatuwezi kufika kwa kina Imam nani Suyuti, Hatuwezi kufika kwa kina Imam Nawawi, basi tufanye kitu tu ambacho Mwenyezi Mungu mwenyewe atajua, ili mradi ujana wetu usipite bure bure. Basi hii vijana wa kheri, mimi nawapongeza sana. Usikate tamaa kwamba nitafikia wapi Imam Shafi. Fanya wewe, jikune panapo unapofika, mkono unapofika ndio jikune, mkono ambapo haufiki usijikune. Usitake sasa hivi wale mambo ya Imam Shafi utakufa bure, hujamaliza. Fanya yale ambayo wewe unaweza kwamba hili laweza likanitetea akhera. Mwenyezi Mungu atubarikie. Nimeona nipongeze jambo hili nikifahamu kwamba nimechukua muda mrefu na naomba radhi kwa hilo, lakini maneno haya chukua kiasi ulivyojaliwa. Kubwa zaidi ni kumulika kwamba ujana tuufanyie nini, isije kawa uzee ni takataka ya jalala ya nini ya ujanani. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pia niombe hadhara hii ruksa na dharura ya mwanangu.